Bana, Joslin leo tunaye kwenye eNewz baada ya kutukimbia kwa muda mrefu sana, na yuko tayari kujibu zile tuhuma za kwamba anatumia pombe kupita kiasi, kitu ambacho kinafanya anatengwa sana na Wakali Kwanza. Kama unakumbuka, hivi karibuni Wakali Kwanza walitangaza comeback yao kupitia MJ Records na akawa anatoa ngoma, wanakuja kwenye interview za radio na za TV na hata za online TV, na Wakali Kwanza unakuwa unamuona Makamua na QJ tu, tunakuwa tumuoni Joslin. Na stories zinaibuka sana mtaani kwamba Joslin sometimes anakuwa amekunywa sana, labda amelewa, anashindwa kuja kwenye interview. Joslin leo ana mawili ya kuzungumza. Je, Wakali Kwanza wako tayari kurudi na ni kwa nini anakuwa anakosekana kwenye interviews? Je, anakunywa sana?
Hapana, sio kweli. Ya, haipo, sio kweli. Kwa hiyo QJ karudi na sisi tupo pale pale. Kwa hiyo akijaribika kitu ni kwamba watu wana kiu sana ya kusikia vitu ambavyo sisi tumevifanya. Huo ndo ukweli. Kwa hiyo anytime watasikia vitu ambavyo tumevifanya. Ndio hivyo, changamoto ni nyingi tu, wakati mwingine kwa inakuwa vitu vinasuasua kimtindo, lakini sio kesi. Anytime yani watu watawasikia Wakali Kwanza katika level zingine, iko hivyo kwa sababu tushafanya kazi, tusha record tayari, ni bado vitu viwili vitatu tu mchongo utimie. Kwa hiyo hata mimi nakuwa siko huru sana kujieleza kwa sababu kuna vitu fulani fulani havijakaa sawa, havijatimia, ndio maana inakuwa kimya. Hata hivyo ndo inanifanya kuto kuwepo sana kwenye vyombo vya habari kwa sababu haina haja kila wakati unakuwa unaongea kama kitu hakijakaa sawa wakati mwingine.
Penzi njoo, tusonge so. Penzi njoo, tusonge so.
Unanifurahisha sana staili zako. Yeah, yani ndo hivyo, watu wasikilizie kimtindo. Anytime watu watashuhudia, unajua yani usitegemee yani anytime yani usitegemee kwa sababu ya michezo ambayo inakuwepo yani ni hatari. Kwa hiyo usitake kujua sana labda kesho, kesho kutwa au lini yani ya tunakuja tu yani katika lugha ambayo wewe huwezi kuielewa. Kwa hiyo sikilizia, yani tegemea mlipuko wa hatari tu ambao unaweza ukatokea juu yetu anytime.
Lakini una uhakika Wakali Kwanza watarudi na kuishika na kuwalisha chakula mashabiki zao kama walivyokuwa wanawalisha zamani? Unategemea hiyo au unaona kuna umuhimu sasa wa Joslin kwenda kama Joslin, Makamua kwenda kama Makamua na QJ ili kwa ajili ya kufanya mambo mengine? Wewe unaona kuna hiyo kurudi kweli kwa Wakali Kwanza? Eh?
Yeah, ndo kama nilivyokuambia ni kwamba watu wanakuwa wana hofu sana, alafu kiu kimekuwa ni kikubwa kwa yani mtazamo wa watu umekuwa, yani expectations zile zimekuwa too much kwa sababu vitu tulivyofanya ni vya hatari babu. Kwa hiyo yani watu wanakuwa wanatutazamia katika lugha nyingine, hawa jamaa watakuja katika lugha gani sasa? Kwa sababu sisi ni creativity, watu wanafahamu hilo, mziki wetu unadumu sana, yani unaonyesha kabisa una mbwembwe zote za kuweza kustick pale. Kwa hiyo kiukweli ni kwamba kiu ni kubwa ya watu, lakini kazi zinakuja katika level nyingine. Huo ndo ukweli, kwa sababu watu tunaendelea kufanya kazi kama crew na pia mmoja mmoja pia tunaendelea kufanya kazi kama mmoja mmoja. Mark, QJ wote wanafanya album zao, mimi pia.
Namfuata nampa baby baby baby, I love you so much, naomba usinikache. Au kwani wewe umewachukuliaje? Ah, shikaji zangu we wache.